Na kila msiba unapotokea unakuwa ni mpya, pamoja na kuzoea kwetu kufiwa, lakini bado msiba utakaotokea unakuwa ni mpya. Na msiba huu kwanza ni waliwaze wafiwa, familia ya huyu mama aliyekufa, na nimliwaze ndugu yangu meya wa jiji Bwana Kumbilamoto, pamoja na sisi sote tujiliwaze tuliomo ndani na nje na ndugu wote kwa ujumla, na kila mmoja kwa nafasi yake kwa marhuma. Lakini lazima turidhie kwamba haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna mahala pa kukimbilia, lazima tukubali kwamba hili ni jambo la Mungu na mwenyewe amekadiria yatokee haya katika utaratibu huu. Na wanasema wanazuoni kwamba tanawaati al-asbab wal maut wahid, zimekuwa nyingi, zimekuwa katika namna nyingi sababu za kufa, lakini kifo ni kile kile. Kifo ni kile kile, zile sababu kitumbali, lakini kifo ni kile kile. Na anatuambia wanazuoni, taahab lilmaniyati hina taghadu kaannaka la taishu ila rawah, jiandae na kifo zamani upambaukiwapo, kana kwamba hutaishi mpaka jioni. Yani kila kukicha ujiandae na kifo, na kifo chenyewe ujiandae kama kwamba huna guarantee ya kuishi mpaka jioni, kuonesha kwamba kifo ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu wakati wowote. Kifo kinahitaji kujiandaa, na sisi mwenzetu ametangulia, lakini hii ndio njia ya watu wote. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh aliombewa dua na maadui zake kwamba Mungu, mbona unamchelewesha kumuua Imam Shafi'i? Tunachelewa kujulikana sisi kwa sababu yake. Muue huyu ili akifa sisi tutajitokeza kwa watu, tutaonekana. Akatokea mtu mmoja akaenda akamueleza Imam Shafi'i kwamba kuna watu wanasema hivi, wanakutakia mabaya ufe haraka ili na wao baada ya kufa kwako wajulikanwe na watu. Akatoa beti zake ndefu, lakini katikati akasema hivi: tamanna almautu an amut, tamanna an-nasu an amut, tamanna an-nasu an amut, fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhad. Wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo ni njia ambayo mimi siko peke yangu, watu wote watapita katika njia hiyo, watu wote watapita katika njia hiyo. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa na hofu kubwa, na ndio ilikuwa ndio kawaida yake na tabia yake ya kuogopa sana kwamba itakuwa vipi katika safari yangu ya akhera, alichimba shimo na akatia mwanandani, kisha akajilaza katika staili ile ile anayolazwa mtu kwa ajili ya kuzikwa. Kisha akaguta, akapiga kelele manake, akasema ya laitani lam talidni ummi, natamani mamangu asingenizaa, itatokea siku moja na mimi nitakuja kuwekwa hapa. Sasa hayo yote ni mafundisho tunafundishwa kwamba itatokea siku moja na wewe utatutikwa na watu juu ya mabega yao, kisha utapelekwa mahala utakwenda kuzikwa. Kwa hiyo sio jambo ambalo kwamba ukimwona mwenzako kafa wewe unaona kama una siku nyingi. Hapana. Ndio maana Imam Shafi baada ya kuzikwa, alikufa kweli Imam Shafi, lakini baada ya kuzikwa siku 19 baadaye akafa yule aliyekuwa amemwombea Mungu afe. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la watu wote. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo kitawakuta watu wote tu, hakuna ambaye kwamba atakayekuwa amebakia. Msemaji tunamalizia mawaidha yetu anasema wamal malu wal ahlun illa wada'i wala budda yawman an turadda alwada'i, hazikuwa mali, hawakuwa watoto wake, familia, isipokuwa ni amana tu, na hapana budi siku moja kurudishwa amana kwa mwenyewe, na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi sote na mali tulizo nazo na kila kitu ambacho tunacho, zote hizi ni amana ya Mungu, na hapana budi siku moja kurudishwa amana kwa mwenyewe.
Kwa hiyo mama huyu ni amana ya Mungu, kama tulivyo sisi ni amana ya Mungu. Ndio umefika wakati wa kurudishwa amana hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famal mu'azza bibaqin ba'da mayitihi wala almu'azzi walau asha ila hin, hakuwa mwenye kupewa pole ni mwenye kusalia, ni mwenye kuendelea kuishi baada ya yule mfu wake, wala mwenye kutoa pole. Mwenye kupewa pole na mwenye kutoa pole wote watakufa, hakuna atakayebakia. Yani sisi ambao tunawapa pole waliofiwa na wale wafiwa ambao kwamba tunawapa pole, sote tutaondoka katika ulimwengu, hakuna atakayekuwa amebakia. Hata alipokuja Israel kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa kufa kwake, Mtume alimuona zile alama zake, akaona huyu alama amekuja kwa ajili ya safari. Akamwambia, ajita zairan am qabila, umekuja kwa lipi wewe? Umekuja kunitembelea tu au umekuja kuchukua na roho yangu? Akasema, nimekuja lakini wewe umechaguzwa, anta mukhayyar, wewe umechaguzwa na Mungu, ukitaka uishi utaendelea kuishi, mimi nitarudi, lakini kama huna haja ya kuishi tena baada ya hapa, basi nimepewa ruhusa nichukue roho yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ngoja nimalize mambo yangu kwanza. Akatoa nyasia, akasema hiki na hiki, kama ilivyo katika wakati historia ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akaondoka katika ulimwengu. Sasa ikiwa kaondoka Mtume aliyeweza kumstopisha Israeli kwamba ngojea kwanza nimalize mambo yangu, nitoe wasia katika umati wangu na nini, na akasimama kweli Israeli asichukue roho yake. Kisha ilipokuwa tayari akamwambia, haya, chukua roho kama utakavyo. Kisha akaichukua. Sembuse wewe ambaye Israeli akija wala haulizi, yeye anachukua roho yake anakwenda zake. Kwa hiyo wakati wa kufa upo na wakati wa kuondoka katika ulimwengu upo. Ninakupeni pole sana wafiwa, ninawapa pole sana ndugu zake, na tunajipa pole sisi sote kwa sababu ni watu ambaye ni jamaa zake tuko nao. Na ninampa pole ndugu yangu hapa meya wa jiji kutokana na msiba huu mkubwa. Najua ana machungu makubwa, lakini ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote awape subira. Fabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.